Kwanza nimchukue aliyekuwa anakuja anayebeba.
Anzia kwenye kamera, sio kuchukua watu.
Sio.
Yaani huyu atachukua na watu wengine. Au kamchukue kama picha.
Mm.
Okay. Picha kwa mbele. Hebu tusaidie. Baada ya kwanza afungue mara moja mikono, acha mikono na miguu. Ya, hata mimi namshukuru Mungu. Yaani ndani yangu nasikia furaha ya Roho Mtakatifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hii anointing ambayo tunaiomba hapa na wengine walioko pia watakutana naye katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Chochote ambacho ndio kizuizi cha wewe kutoka, chochote ambacho ndio kizuizi kimekukamata, kimekushikilia kule, kimekufungia kule, kwamba kila ukitaka kutoka uwe mtu wa tofauti, wamekushikilia kule kwa sababu ya agano fulani. Leo Mungu ameweka njia. Kuna breakthrough leo ipo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii neema ya ukombozi ambayo umeifanya kwa binti huyu mpendwa, ninaomba Bwana iwe na kwa kila mwanafamilia wa MGPM, iwe kwa kila mwanafamilia wa Manifestation of God's Power Ministry, iwe kwa kila mwanafamilia ndani ya nyumba hii.
Yes.
Roho Mtakatifu, ninafunga roho zote za malipizi, visasi, mashambulizi, roho zote za wivu, za kwa nini, za kisasi, roho zote za hasira na chuki, roho zote za malipizi, roho zote za visasi, roho zote za mashambulizi. I bind you in the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus.
Ninakufunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jesus.
Natamka
Nataka
uzao kupitia chombo hiki.
uzao kupitia tumbo hili
Watumishi wa Mungu watakaowekwa huku ndani kama wanne au watatu au wawili, lakini sio chini ya wawili, kama Mungu apendavyo,
au watatu au wawili, lakini sio chini ya wawili, kama Mungu apendavyo, watadumu kwa miezi 9, na baada ya miezi 9 watazaliwa wenye uhai, wenye afya njema, wenye nguvu, wenye uzima, watazaliwa wakiwa bila miscarriage, bila premature death, bila death after death, katika jina la Yesu na kwa damu na kwa nguvu za na kwa neno la Kristo
wakadumu kwa miezi 9, na baada ya miezi 9 watazaliwa wenye uhai, wenye afya njema, wenye nguvu, wenye uzima, watazaliwa wakiwa bila miscarriage, bila premature death, bila death after death, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo, na yale maji machafu walioweka kwenye mirija ya uzazi na amuru kuanzia sasa, kata!
ya uzazi, kuanzia sasa kauka. Yes, yanakauka, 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 yanakauka.
Ndio haya yanakauka. Yes, ndio haya yanakauka. Ndio haya yanakauka. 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 Kauka!
Kauka
Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Kauka.
Kauka haraka, kauka, kauka, kauka.
Kauka. Kauka. Kauka. Kauka. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Kila kilichozunguka kiuno kinachozuia mayai yasikutane na mbegu, yasikutane na mbegu, kwa jina la Yesu Kristo, come out!
Kila kilichozunguka kiuno kinachozuia mayai yasikutane na mbegu kwa jina la Yesu Kristo. Come out! Yes.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, come out!
Come out. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo. Come out!
Lile joka lililokuwa lina act kama mume, kama mzima kiume, come out!
Lile lilokuwa linaishi kama mume, kama mzizi wa kiume. Come out! Yes.
Ndio pembeni. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yaani tabasamu yako tunaonyesha kwamba wewe ndani kule kuna furaha.
Yes.
Vipi?
Yes.
Upendo. Sema neno.
Asante Yesu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na
Nashukuru Mungu, kumbe yupo bado.
Unamshukuru Mungu kwamba kumbe yupo bado. Ulidhani kwamba Mungu hayupo
Kwangu.
kwako. Kwa nini
Nimehangaika kuomba saa nyingi.
umehangaika kuomba sehemu nyingi? Okay. Lakini fact kule kote ulipokuwa unapita kuomba, sio kwamba Mungu alikuwa hakusikii. Ni kama vile unataka kukata mti, lazima uanze kupruni majani. Ukishapruni majani, unakata matawi kidogo kidogo. Ukishakata matawi kidogo kidogo, unakata matawi makubwa. Ukishakata matawi makubwa, unaanza kukata shina. Na ile shina ulikati chini moja kwa moja, unaanza kuikata vipisi, unalipunguza kadri unavyoenda chini. Na ukishafika pale chini, unaanza kung'oa mzizi. Kwa hiyo leo Mungu alikuwa anang'oa mzizi. Nguvu ya kukata matawi ya kupruni majani ni ya panga, hutumii nguvu kubwa kama ya kung'oa mzizi. Nguvu ya kung'oa mzizi Mungu ameifanya leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana. Amen. Jina la Bwana.
Amen. Hallelujah.